Tangu mtoto akiwa mdogo, kwa familia za Kiafrika anaanza kuambiwa wachawi wanatisha, anapewa hadithi za kuwaonesha wachawi ni watu wenye nguvu na wanatisha. Kwa hiyo anakuwa mtoto akiwa mdogo, mindset yake inaamini ya kwamba wachawi wana nguvu. Chochote ambacho utakuwa na imani nacho ya kwamba kina nguvu kuliko wewe, hata kama hakina nguvu, kitakuondoa. Ndio maana leo ni rahisi sana mtu ukamwambia kwamba mahali hapa kuna malaika, alafu mtu akakaa kawaida wala asistuke. Lakini mwambie mahali hapa kuna majini, naona majini, angalia watu watakavyokurupuka, angalia watu watakavyoanza kutetemeka. Wanaogopa sana majini na mashetani, viumbe vilivyo vidhaifu sana kuliko wanavyomwogopa Mungu. Nasema hivi, ni rahisi sana mtu kuja kanisani akawa na chati kanisani, lakini sio kwa mganga wa kienyeji. Akifika kwa mganga wa kienyeji anakuwa na nidhamu sana kuliko kanisani. Narudia tena, kuna watu wanapuuza madhabahu ya Mungu. Ni rahisi kukuta mtu anaipandia madhabahu ya Mungu na anasengenya kwenye madhabahu, akaipandia madhabahu ya Mungu na akaongea maneno ya ajabu, maneno ya shombo akiwa juu ya madhabahu, lakini si kwenye makaburi. Manake kuna watu ambao wanaogopa na kutetemeka wanapopita njia ya makaburini au wanapokaa karibu na makaburi kuliko kupita kwenye madhabahu na kuikanyaga madhabahu kwa mazoea. Manake ni nini? Whether wanakubali ama hawakubali, wengi wao wamemkuza sana shetani mioyoni mwao kuliko kumkuza Mungu. Kwa nini? Utagundua pale unapoona wanatetemeka wanaposikia habari za mashetani, majini na mapepo, lakini wakisikia habari za Mungu hawaogopi. Sikiliza, Mungu anatisha mara bilioni mara bilioni kuliko mashetani.